Leo nimeamua kuna uchunguzi nimekuja kufanya hapa. So nilikuwa nimepigia Faith, nilikuwa nataka to meet, but place yenye tulikuwa to meet sitaki ajue kaa niko na kamera ama nimekuja nikiwa nimejipanga aje, sababu si mnajua vitu zingine lazima ukuwe umejipanga. Kitu yenye tunataka kugain hapa ni mtoto. Location yenye mtoto wako najua, but ako Uganda, place inaitwa Kasese. But Kasese ni kubwa. Kasese ni kubwa kama kuna wenye wanajua Uganda vizuri. Sababu kuna Kasese Market, kuna Kasese Airport, kuna Queen Elizabeth National Park. So ako within hiyo mtaa. But sasa unajua apart from hiyo mtaa kuna two town. Kuna I think kuna two town kadhaa kadhaa tuko hiyo mtaa. So nataka nione, nataka nimkatie sababu si lastly tu, kuna venye alikuwa anapiga tuna nini ya ni kama tunakatiana. So leo nataka nimwambie nishakubali mambo yake. Ndio kitu yenye hapa nataka tupate ni kupata main pali mtoto wako ni Kasese wapi exactly. Ndio at least hata nikitoka hapa, unatoka hapa ukijua unaenda Kasese place fulani. Wacha niende nimkute, but sitaki ajue kama kuna pahali either nimehide camera. Hey Faith, mambo?
Poa.
Suniagi jamani. Umekuwaje?
Niko fiti.
Leo si nimeamua kukutafuta sasa.
Ndio poa. Nilikuwa nimetamani hivyo.
Natamani. Mimi ndio huyu basi.
Niambie.
Uko fresh.
Saa umenipangia aje?
Najua ile last nilikuja tukaongea tukaongea nikakuja nikakwepa kwepa maneno zako.
Mm.
Nimekaa nikajifikiria.
Mm.
Nikaamua wacha tu nikuje nikwambie ukweli. Mimi nilikuwa nishakupenda, ni vile unajua huwezi kuja kukatia mwanaume aingie box tu hivyo pa.
Mm.
Lazima kwanza uzungushe zungushe.
Mm. Si pia mi nilikupenda.
Uko sure?
Mm.
Hiyo ni poa. Ni poa, hiyo ni poa. Otherwise nikakuna by the way niliacha tukitaka kwenda ka date.
Yeah.
Ukakuja ukaleta story za wo of which watu wenye waliharibu si ni hao wanakujanga na Debra.
Eh, hao watu waumiza.
So sahii nimeamua kuja mi peke yangu.
Mm.
Hakuna watu wengi, hakuna mtu mwenye anajua kaa tuko hapa.
Yeah.
Ni mimi na wewe.
Saa umenipangia kunipeleka wapi?
Place yenye tu wewe mwenyewe utafeel tuende leo.
Really?
Tunaenda huko.
Na nikitaka tuende Coast.
Haina shida. Si hiyo ni one touch tu, tunatoka hapa tunaenda tuna book ndege.
Mm. Mm.
Sisi ndio hao Mombasani.
Wow. Nitamani.
Ama tunaenda na SGR ama si niko na gari.
Mm.
Hiyo si ya kushinda ati ukiomba ni tunaenda chukua gari tunaweka mafuta. Tunateremka sahii tukitoka hapa by saa 6 tunapaswa kuwa Mombasa.
Mm. Na si
Nikupeleke na huko Diani.
tukaogelee, tukajivijali.
The following day sisi ndio hao.
Mm.
So unaona aje?
Iko sawa.
Unataka tuende wapi? Unataka tuende Mombasa, hiyo side za Ukunda, ama unataka tuende wapi?
Mi nataka tuende Coast. Nyali.
Nyali.
Yeah.
Haina shida. Haina shida kama unataka tuende Nyali.
Ukweli?
Haina shida.
Mm.
Hiyo I promise nayo hiyo tutaenda.
Sana si tunaweza enda tujipange basi.
Ah, hiyo si unajua ni hatuwezi anza tu saa hii pa. Lazima kwanza tuongeonge. Unajua unaweza kuwa saa hii nimekuja na wewe usha move on, ushapata mtu mwingine.
Mm. Na
So mimi nakuja kujiingiza kwa kitu yenye hata sijui saa hii naingia nini kidogo kidogo kishanilamba. So si lazima ni confirm bado uko single ama uko aje.
bado, bado. Si unajua mi niko single. Si unajua siwezi kubali mtu mwingine na already nimekupenda, unaona.
Ah, lakini wewe unajua bado nini huyu jamaa anaitwa Churchill naona nikaa naonanga tu huyu jamaa hamwezi achana.
Eh, huyo jamaa niliachananga na yeye.
Ukiwa na huyu jamaa huyu
Eh.
Hiyo nayo unanidanganya hiyo.
We, nilikwambia mi bete mi sipendi mambo ya mahex. Huyo jamaa niliachana na yeye, hata sijui kwenye ako sahi.
Uko sure hamuongeangi?
Hatuongeangi.
Acha kunidanganya.
Ni kweli.
Hebu nipruvie uniambie, sababu si hakuna venye aje, si juzi juzi tu, saa hii itakuwaje nini hamko pamoja?
Hey, we huyo jamaa niliona ako na wanawake wengi, mi nikaona acha nijitoe. So sahii niko tu peke yangu, nilikuwa nakusubiri.
Kwani ulikuwa unajua nitakuja?
Si tulikuwa tumeongea.
But si venye ni story yetu iliend hiyo ni last time, si unajua venye kulienda, kila mtu alienda kivyake.
Yeah.
Sasa saa hii unataka kuniambia ati ulikuwa unaningojea aje?
Mi nataka tu tuende, nilikuwa nakusubiri, nataka tuende hiyo coast, tujivijali, na
Coast unataka tuende siku ngapi?
tuende siku 3 na turudi.
Siku 3 ni kidogo. Sasa useme hata wiki. Sema wiki.
Kwanza
Mi kwanza mi nataka kukupeleka place yenye niko na manyumba side za Diani, hiyo side za Ukunda.
zako.
Zangu, acha za zangu.
He, we ni sonko aje.
Place yenye tutakuwa tunaenda tunaogelea. Na huko beach ni mingi, kuna beach huko ni mingi. Tunaweza ni mitaa hapo ni mingi. Tunaweza enda either Jacaranda, Pirates iko tu hiyo mitaa. Unaona? So it's up to you sasa uchague. Sababu mimi tu kama ni kutoka hapa, tunatoka hapa, either tujipange, either tutoke huku kitu saa 6 teremke. Ama hata kama ni kesho, venye tu utaamua, venye tu utaona.
Kwanza hata itakuwa sawa, juu nijifiche kwa hiyo story yao, si ndio? Ile story ya kina Debra, mi nasikia imenisinya.
By the way, hata mi hiyo story kuna sama unaona kuna venye nataka nikusaidie nikutoe kwa hiyo story kabisa. Tuone venye mambo itakuwa huku mbele. So nini, so Debra mwenyewe wanga unaongea naye kweli?
We, mi siongeangi na yeye, we niongee na yeye nikimwambia nini?
Uko sure?
Mi siongeangi na wao. Mambo yao walinibo.
Hapo kuna pahali unanidanganya hapo. Itakuwaje huongei na Debra, huongei na Churchill, na Churchill ndiye alikuwa amekuoa for those two, ilikuwa 2 good years.
Hakuna hapana, Churchill tulianza kukaa na yeye, niko na mwaka mmoja na miezi 3 nikikaa na yeye. Sasa vile nilikuja kujua ukweli, mi nikajitoa kwake.
Lakini si bado unapaswa hata kama hamuongei, lakini si hiyo pesa, si lazima ukuwe tu na kakitu kako pale.
Hatuongeangi.
Huwezi kosa tu pesa pesa hivi. Sababu ni si huyu nini Debra alikuwa anasema alikuwa anatuma pesa, uko na maduka, kuna zingine ziko Kitui, sio huko nini, si unaingiza pesa mzuri sana.
Ai, we usijali. Lakini pesa ndio sina.
Ah, shida yenu mademu inakuanga kusema uko na pesa. Hapo ndio wanga mna draw the line.
But si pia wewe umeniambia uko na nyumba huko.
Mi pesa niko nayo. Mi nayo pesa. Wachana na manyumba. Pesa niko nayo. Hiyo nayo si siri.
Na si utanispoil basi, so usiwachane tu na pesa yangu hivi.
Pesa nayo niko nayo. Hiyo nayo si siri. Na hiyo ni kitu nataka kukupromise. Pesa. Ah, pesa yenye niko nayo. Hata unaona hiyo story mnashindia hiyo, mi naweza lipia, naweza kupea pesa upee huyo Debra anashindanga akikupea ni mawasiwasi.
We, si ni afadhali unipee hiyo pesa niweke kwa akaunti yangu, nimpe,
Naweza kupea hiyo pesa umpatie one. Pa. Na hiyo story iishe, ndio nini pia wewe ukuwe huru.
siwezi mpea pesa.
Hiyo story yake tumalize once and for all.
Nipee hiyo do niweke kwa akaunti yangu, achana na mambo ya huyo mwanamke. Yeye ndio hakutumia akili.
Kitu yenye tutafanya utaniandikia account yako yenye saa hii una nini, nitaenda tu ni transfer.
Really?
Eh, si nitakuwekea hata nikikuwekea 100,000 si bado hiyo ni pesa.
Si 100,000, hebu weka 500,000.
Unataka ngapi? 500, sasa 500 hiyo ni pesa. Hey, 500 hiyo ni pesa.
Hey, na uko na pesa aje usiniambie.
500. Mi hata sina hata ukinaweza hata nikuchukulie gari, hata tunaweza teremka Mombasa na tukirudi upande na gari ingine yako, wacha yenye tutateremka nayo.
Ukweli?
Eh. Unataka gari aina gani?
Gari yangu ama?
Gari yenye ile unaweza fungua biashara nayo utembee na.
Mi naona unanichocha.
Mi nakwambia ukweli, pesa tukiingia mambo na pesa, pesa nayo niko nayo. Pesa tukiongelea mambo na pesa, hai. Pesa mi nayo, pesa nayo niko nayo.
Hiyo si
So umeamua kunipenda real love. Mi sitaki mtu ananichezea akili.
mi ukiniangalia nakaa mtu wa kukuchezea kweli? Hey, baby girl. Mi ukiniangalia nakaa mtu wa kukuchezea?
Mm-mm.
Ah.
We
Mimi hiyo story na kuchezea chezea hiyo mi huko siko.
na tuoane, si ndio?
Mi huko obvious. Si tunaenda na kuintroduce kwa wazazi, na kuintroduce kwa mabeste. Pia wewe tunaenda unaniintroduce kunini huko kwenu na basi maisha inasonga.
Na ni lini? Si uniambie ni lini? Si uniambie ni hii wiki.
Sasa unajua sasa ndio sasa tumepatana. Sasa hii wiki na bado tunapanga stori za kwenda Mombasa
Oh, after coast, after tumetoka coast, si ndio?
after tumetoka Coast.
Mm.
Ah, haina shida, haina shida hiyo hata si issue. Hiyo si issue.
Mm.
Mi kitu yenye tu tunaongopea tu ni hiyo tukuje tuingie, time yenye tumeanza mambo zetu, Churchill ndio huyo.
Hapana, achana na mambo ya Churchill.
Mwanze kutafutana.
Mimi nimekuambia, mi ndio kuamua.
Sababu si bado Churchill ako na pesa.
Mm? So mambo ya Churchill achana nayo. Mi ndio kuamua, nataka huyu ama simtaki. Hivyo.
Uko sure?
Niko sure 100%.
Uko 100% sure?
Niko 100%. Sasa unataka nikufanyie nini?
Na sasa nikuulize baby girl, mi kuna favor moja tu naweza taka unifanyie.
Yaani,
Na kwa nini umenini unakaa nini umekunja sura?
na sasa ni maisha yangu.
Si mi umeniambia nikufanyie nini na nikakwambia hata Mombasa naweza kukupeleka.
Oh, sawa. Na usiseme basi.
Yesu ukianza kunini ukianza kukasirika sasa na saa hii tunataka kupanga venye tutatoka hapa tuende nini Mombasa.
Sijakasirika, we niambie, unataka nikufanyie aje?
Ni promise utaniambia chenye nataka kujua. Kuna kitu tu nataka ni nijue, unajua sometimes inakuanga better either kuambiana ukweli.
Kama ni mambo ya Churchill, mi nishakwambia. Nishakwambia.
Na mambo yetu tukianza manini story na Debra hakuna pale atakuja kuingilia zuio. Mimi nimekwambia nataka kutoa kwa hii story once and for all. Hiyo story ikanyangi ikanyangi hata nataka tufanye before tutoke hapa hata tuende Mombasa yenyewe.
Sana, si ndio nataka unitoe. Mm. Mm.
Kila kitu ikuwe sawa. Sitaki atuende huko sijui nini akikukakua setani akakuwa mweusi nini nini nini.
Ya, mi niko ready. Hapana, achana na hiyo. But mi niko ready kukufanyia kila kitu.
Already.
Mm.
Na nikuulize kuna nini huyu mtoto wa Debra unajua? By the way nikuulize swali acha before tuache kwanza story za Debra. Uko na mtoto?
Mm.
Uko sure?
Mm.
Hujaacha mtoto yote nyumbani?
Mm-mm. Sina mtoto.
Ah, mimi sikuamini.
Si nimekuambia sina.
Okay, in my side mimi niko na mtoto.
Mm.
Hope utamchukua kama mtoto wako.
Eh, mi niko ready kukufanyia kila kitu.
Uko sure?
Mm.
So mtoto wangu hutamdhulumu either in case either kama niko kazi zangu nimetoka nimeenda, mtoto wangu atakuanga safe. Nikikuacha na yeye najua hakuna nini any issue yoyote.
Mi kwanza napenda watoto sana, sana. Mtoto atakuwa safe akiwa na mimi na pia unipee wangu.
So utanizalia kijana.
Mm.
Tutamuita nani?
Unataka tumuite nani?
Mimi niambie venye unataka tumuite. Either tumuite upande wa baba yako
Upande wa babangu.
ama utanizalia mapacha kijana na msichana.
Eh, upande wa babangu. Acha kwanza nikupe kamoja. Kenye katakuja tu tutakubali.
Najua mimi napeananga mapacha.
Eh, so unaweza nipea mapacha.
Mimi nakuanga mtu wa mapacha.
Na tumalize hiyo story ya kuzaa.
Pana nataka ni watoto watatu.
Si wametosha.
Pana hata kama tu either ni tuseme watatu hivi. Wewe watatu alafu huyo wangu mmoja. Wakuwe wanne. Unaona hiyo story.
Si mbaya, iko sawa. Mm.
So nini na mtoto wangu mimi napenda kutembea na yeye.
Mm.
So na watoto wache tuache kusema story ya mtoto watoto wetu.
Si tutakuwa tunatembea na wao. Mm.
Hope either nikitoka nikienda nje hakuna siku yenye watakuja wakuwe either nianze kuwapigia simu ama nianze kuangalia. Unajua mi wacha nikwambie ukweli wangu. Hata mi kwangu kwa nyumba kuna CCTV. So hata mfanyikazi mwenye ako kwa nyumba vitu zenye anafanya nakuanga najua. Kitu yenye sitakangi mtoto wangu aharasiwe.
So, So unataka kumaanisha na si ukinini nikienda hapo si utatoa CCTV? Sasa unaekea aje bibi yako CCTV?
Ah, hiyo tutaongea hiyo. Hiyo tutaongea. Sasa tukiongelea hiyo story na mtoto, unajua pia kuna unajua, obvious sijakuuliza kwa ubaya. Kuna huyu mtoto wa Debra. Sa mi najua pahali, najua ako wapi, ako ni Uganda. Place inaitwa Kasese, but sasa nikijua pahali yako, huwezi niambia tu pahali yako, hata kama tu tutaenda tu tumuone. Tukiwa tu wawili, hakuna mtu mwingine. Tukiwa tu wangapi? Wawili tu. Sitaki ati kuwa ati na group ya watu wengi, tukiwa tu wawili. Ama tunaweza enda tu instead tu tunaweza before tuende Mombasa, tutoke hapa tuende Uganda.
Sasa mtoto wa Debra na maisha yangu inaingilia wapi? Mtoto nilimuuza, ni mimi niliuza huyo mtoto.
Hapana, sasa nikuulize. But nini, hata kama ulimuuza, si bado tunaweza rudisha pesa, hata tuchukue mtoto mwenyewe tukae na yeye akuwe wetu.
Hapana, huyo mtoto nilimuuza pesa mingi.
Hapana aje? Pesa ngapi?
Sijali, but utakuja kujua tena.
Ah,
Mahali nilimuuza kwa Masongo huko Kasese, Uganda. Ako huko, naongeanga na huyo boss, ako fiti, mtoto ako sawa.
But sasa unaona aje tukienda sisi wenyewe tumnunue, tukaange na yeye?
Sasa tumnunue aje mbona?
Sababu the moment kama ulimuuzia, si unaambiwa tutawapelekea mwingine, huyo tunataka kumnunua tuwaletee mtoto mwingine. Unaona aje hiyo story?
Ewe, hapana.
Ndio tu just imagine tutoke hapa Nairobi tuende na ndege. Saa hii hatuangalii mambo ati tunakwenda na gari. Tutoke hapa Nairobi tuende Uganda. Kwanza tunaenda kunini Kasese Airport. Tuende hapo, tuende tuone mtoto. And then tutoke hapo.
Ni sawa nini kwa si tuzae wetu.
Ngoja, ngoja babe, tulia, tulia. Alafu sasa tukitoka hapo Kasese, tuchukue ndege ingine kutoka hapo. Either hata tunaweza enda Tanzania ama kutoka Kasese tuende direct mpaka Mombasa. Tuende tukakule raha.
Mi sitaki kuenda na huyo mtoto. Huyo mtoto mahali nilimpeleka hawana watoto.
Si nini, sikiza, si lazima ati nini ati tumchukue, ile tu kumuona tu. Si unajua nini, kuna ile pain ya si hata wewe babe nikuulize, saa hii tukiwa na mtoto alafu mtoto mwenyewe akuje either apotee. Si lazima tu utakuwa, si hata wewe lazima tu hata wewe unataka kumuona. Kumuona tu, tumchukui. Kumuona tu alafu sisi tuchukue zangu zetu ni ama mimi unielezee tu pahali yako either hata kama nitaenda tu kumuona, sababu si unajua kama wewe ndio ulimuuza na mimi sijulikani huko. Si wewe ndio unajulikana, wewe nyinyi ndio mliandikishana.
Na saa ukiuza mtoto kwani unaendanga kumwangalia?
Hapana unajua, si aya, mi naomba tu.
Mi siwezi enda huko.
Mi nakuomba tu unielezee tu pahali ako Kasese wapi.
Wewe achana na mambo ya huyo mtoto. Mtoto ako sawa.
Babe, sasa ukianza kuongea hivyo babe, mi nataka tu kujua, nataka kujua tu mtoto ako.
Na si nimekuambia. Mi nimekuambia nitakuzalia.
Haina shida, na hiyo mi nishakubali haina shida. But mbona hutaki kuniambia tu pahali huyo mtoto ako? Yaani nimekuambia I will take you, nikutoe hapa, hata ukitaka tuende Uganda, ukitaka hata wachana na Uganda, hata ukitaka kesho tuende United.
Sasa
I promise.
unanidanganya.
I promise.
Unanidanganya.
Si ati nakudanganya. Si umeni request ukaniambia unataka kwenda Mombasa. Na hiyo ni kitu nimekupromise.
Na saa mbona unaanza kuleta story za mtoto wa Debra?
Ni vile tu unajua nataka tu kujua.
Saa mtoto wa Debra.
Sitaki kuenda, sitaki kumchukua, mimi nataka tu kujua tu pahali yako. Unajua sasa mimi wewe sisi wawili ni kama familia. Sijui kama unanielewa. So tu mimi nataka tu kujua pahali yako. Mimi sina shida.
Aya, basi kama unanipenda achana na mambo ya mtoto wa Debra.
Babe nao acha hizo. Mimi nataka tu sasa ukiniambia sawa, mimi nakupenda, sikatai. But mimi nataka tu kujua tu pahali yako. Ako Kasese wapi?
Si nimekwambia kila kitu.
Babe acha hizo. Sasa unajua wacha babe nikuulize, wacha nikuulize.
Saa mbona unataka kujua?
Saa hii tuseme uniambie unaishi wapi? Niambie unaishi Karen. Unajua Karen ni kubwa. Kuna lower Karen, kuna hii upper Karen. So nini? Unajua exactly ukiniambia ni kama tu saa hii. Tuseme saa hii nikuulize, hapana babe, si hivyo.
Mi naona umeanza kunipima akili.
Si story na kupima akili. Tuseme kama saa hii nikwambie, mi naishi Kileleshwa. Unajua Kileleshwa ni kubwa. But saa hii nikikwambia naishi Kasuku.
Ama Kileleshwa, niko karibu na Kileleshwa Police Station. Unajua ni hapo at least unajua pahali unaweza kuja ama tufanye hivi, tufanye hivi, kuna niko na biashara nataka nikupatie.
Gani hiyo?
Si unameniambia nanunuanga watoto?
Mm.
Tufanye hivi, niko na mtoto niko naye pahali. So huyo mtoto nataka nimuuze. So mi nataka ha,
Na usikuwe unanipima.
sasa kwa nini nikupime? Mi tu naomba si umeniambia nanunuanga pesa mzuri?
Mm.
Nataka uniambie mi nitakupatia 20% ya pesa yenye huyu jamaa atanipea.
Na usiwahi ambia kila mtu, si ndio?
Ah, hiyo ni secret yangu na wewe. Nataka ni si unajua mi sijui wenye wananunuanga. So sababu wewe usha nini unajua pahali ni yeye ndiye ananunua na tayari niko na mtoto. Nimekuambia nataka ku. So the moment ukinipea ukinilink up na yeye itakuwa easy.
Ni mimi ulete huyo mtoto niende niuze.
Hapa nazo unajua sasa tukianza sasa unajua hiyo ni biashara. Hiyo ni biashara itakuwa yangu. Kitu yenye mi nataka unipee namba yake, mi niongee na yeye. Tutaenda tu pamoja. Sikatai. Ndio, mi tujue venye tutaongea mambo na biashara, nijue nikimpea mtoto mmoja atanipea ngapi, nikimpelekea wawili atanipea pesa ngapi. Ndio at least nikikuja kufanya hesabu zangu, nikae nikijua nikikuwa na watoto kama tatu ama watano, nitapata hii pesa. Na kwa hiyo pesa, na wewe utakula hii pesa. Tuko pamoja hapo?
Wewe nimekuonea mbali, unataka kunipima wewe.
Ah, sikupi. Si nimekuambia tutaenda mimi na wewe.
Mm.
Si mimi sijui pahali yako. Si, mi utanipea tu namba ni ile tu nini tuongee nini, ni kama tu sahii nikwambie niko na biashara, unaona? Nikwambie kuna mtu nitakupea namba yako ongea naye, muongee naye umwambie huku. Tuseme sahii niko na gari na hii gari nataka kuiuza. Unataka kuiuza pesa ngapi? Nataka kuiuza na hii pesa. Aya, niko na gari ingine, nikikuja na gari mbili utaniuzia pesa ngapi? Utanunulia pesa ngapi hivyo? Hiyo tu ndio biashara mimi nataka tufanye. Mi unilink up tu na huyo nini. Mi biashara nao tutapiga.
Ukweli
Sasa kwa nini nikudanganye babe?
unanipenda,
I love you.
so tufanye biashara, si ndio?
Tufanye biashara kaa mbaya mbaya. So kitu yenye utafanya, sijui kama utaniandikia namba yake,
Mm.
niandikia hapa.
Ndio hiyo.
Nani au Gabriel.
Anaitwa Gabriel. Mm.
Ah, sasa hapo sasa unaona sasa sasa venye umenipea hivyo, hiyo ni biashara imeenda through.
Mm.
Hiyo si ati ni biashara ya na Faith.
Wewe ukimpigia tu mwambie ni ulipewa namba na Fei. Yeah.
Okay. Sasa unajua sasa hiyo ni biashara imeenda through. Hakuna ile ya ati sasa nitakuuza aje babe?
Lakini usiniuze.
Sasa nitakuuza aje na tutakuwa na wewe? Hmm?
Mm.
Nitakuuza aje na tutakuwa na wewe kwa hii biashara?
Sawa. So umeniambia nitakula?
Hata sita, unaona hiyo tu nilikuwa nimekuambia?
Mm.
Tutakuwa tunakula 50-50. Wachana na hiyo 20 nimekuambia. Tutakuwa tunagawana hiyo pesa katikati.
Sawa.
Kama ni mita unakula nusu, mimi nakula nusu.
Mm.
Si hiyo ni biashara poa? Sasa si ndio nilikuwa najaribu kukuambia instead ya tushinde hiyo na hiyo story tunamaliza.
Mm. We, mi nimedhani unaniuza.
Nitakuuza aje? Eh? Nitakuuza aje?
Sawa.
Si hiyo ni kesi tusha, hiyo ni story tusha.
Ni msichana ama ni boy?
Ngoja, hebu kwanza nikuulize. Nini bei inakuanga nini the same? Sababu kuna wasichana na kuna vijana.
Hapana. Ya boy iko juu kuliko ya msichana.
Eh. Okay.
Mm.
So kitu yenye napaswa kutafuta hapa ni kutafuta boy
Wako mwenye unataka kaboy. Kaboy anatoka pesa mzuri.
wengi. Sasa unaona tukifanya hiyo biashara tukitoka hapa tukienda tu hivi, tunafika tunarudi na pesa.
Mm.
Kwanza saa hii unapaswa kutoka hapa tuende ni Mombasa, tena tupige sherehe.
Mm.
After tumetoka hapo tunakuja tunachukua watoto, sisi ndio hao.
Mm.
Tushaomoka. Sio ni pesa tusha nini tengeneza.
Kabisa.
Eh.
Alafu sasa unakunywa.
Na uachane na kazi ya ukarao.
Ah, hiyo nayo tushanawa mikono. Tushanawa mikono hiyo kazi tushanawa mikono.
Si ndio?
Unajua hata nisi makarao nao tunaongeleangwa vibaya, mara sijui mnakula hongo, mara sijui nini. Kwanza kama hiyo kesi ya mimi hata nilikuwa nimesikia imenichosha. Mara na hakuna pesa hata ya mtu nishaikula.
By the way, wanatuwekelea maneno.
Mara sijui ati Gidi amefanya hivi, mara Gidi ni mkora, mara sijui hiyo. Okay, mi kitu yenye naweza waambia, si kila karao anakuanga mkora.
Si kila karao
Sababu mi si kwa ubaya, mi nikuulize time yenye tulimeet ya kwanza kuna pesa ama wakati kwa hiyo kesi yote yenye ilianza kuna pesa yako nilikula?
hujakula pesa yangu, lakini walisema eti ulikuwa unataka kunikulia do, tukulie debi. Ai, waliongea story mingi.
Sasa unaona nini sasa nini Debi mwenyewe hana pesa, pesa yenyewe atatoa wapi?
Mimi kwanza hata na feel hao watu wa media miss
Alafu najua shida yenye ilikuwa ni hii ya hawa watu wake.
mambo yao sitaki.
Mara sijui yo anashinda akitembea. Hata ulifanyia huyu jamaa anaitwa nani? Ah, ulimfanyia poa sana.
Nakwambia.
Huyo naye ulimweza.
Nilikuwa nataka nimfunze adabu juu yeye imefikia mahali eti kila saa ni kuniharass, kuniharass. Anataka kunifanyia venye anataka.
Huyu jamaa unajua hata mimi nilikuwa kuna pahali tulikuwa tushafika mara ananichomea, mara sijui. Ah, ilikuwa imefika pahali mpaka hata mimi nimechoka na hiyo story yake. Alafu naye huyu Debra naye ukimpigia simu ati sijui lazima sijui huyu akue lazima mpaka niko zile za mimi najaribu kuharibu pesa yangu.
Na yeye lazima aite huyo. Unajua kuna
Alafu wao wakienda huku ati wanasema ati na mimi hakuna mtu Debra hakuna pesa yake nimekula.
acha waendelee kucheza na mimi nitawaonyesha.
Sasa hii tu wakicheza na sisi tuwafanyie ile kitu.
Tunawafanyia ile kitu juu saa hii hatucheki.
Itabidi tuwafanyie ile kitu sababu ni pesa.
Kitu yenye ilituleta Nairobi ni pesa. Si kuchakachaka na watu, kushinda mara huko media, media, media ndio gani sasa?
Pesa waongee, pesa waongee. Sasa midi itamsaidia na nini? Unajua vitu zingine tu ni kuangalia mi hata hiyo opportunity nini, hata hiyo pesa hata kama mlikula hata pia ungerusha hata huyu jamaa anaitwa Church sahii. Of which si nini si uko na mabiashara hata Churchill mkiachana.
Niko na kazi zangu, nimejipanga kama mwanamke.
Si ndio hiyo? Sasa yeye ni sijui kulienda kukaenda sijui lazima ni sijui PL sijui na nilisikia pia ulifunza huyu mwingine huyu anaitwa nani? Huyo sijui huyo mwanaume.
Huyo mwanaume wake wanakuanga na Ray. Hey, aliniletea mchezo mchezo hapa akaniambia. So nilikuja na hizo vitu zangu. Unajua hiyo ni kitu mimi sitakuficha. Hiyo ni kitu mimi nilizaliwa nayo, unaona? So alafu nikaenda kwa mganga. Vile nilienda kwa mganga, si nikatengenezwa vizuri, mambo ikakuwa fresh. Mambo ikakuwa mzuri yani.
So
So mtu haezi nifanyia vibaya. Huyu Ray alikuja akaanza kucheza na mimi akisema eti najifanya, hizo vitu za kujifanya. Nilikuwa nataka kumuonyesha hiyo ni kitu mimi mwenyewe nilizaliwa nayo.
oh, alafu alikuanga na kiherehere mara sijui yo.
Alikuwa na kelele anasema sijui mimi ni mchawi, mimi ni nini.
Mi nilimuona tu siku ya kwanza. Nilimuona siku ya kwanza.
Wameniongelea mambo mingi.
Nilimuona tu siku ya kwanza nikamsikia venye nini mambo yake anapeleka nikajua huyu tukikaa na yeye more than 30 minutes ama 20 ama 10. Ah, itakuwa nini kesi ingine. Unajua sasa shida sisi sana sana tukiwa tumevaa uniform inakuanga tricky kuumiza either raia. IPOA hapo ndio wanga wanaingilia.
Lakini acha nikwambie kitu moja.
IPOA, IPOA. Unajua wacha nikwambie kitu. Unaona hii kazi ya serikali polisi. Polisi unaona polisi atakuja, unaona kama wakati wa maandamano, unapatanga polisi wanagongwa, wamefanyiwa nini, wengine wameumizwa, sijui nini. Kuna nini inaitwa IPOA, sijui kama unaijua. Hiyo bado ni ya serikali, hiyo wanga ina hiyo sana sana kama saa hii tuseme nimepiga, tuseme kama huyo Ray unasema, kuna siku alikuwa ameniletea juu juu juu, karibu nimpige.
Naisikia.
Ray saa hiyo anaweza kuwa amenipiga au IPOA hawaoni. Lakini saa hii nikijaribu kuinua mkono hivi nigonge mtu, IPOA ndio hao, mara Gideon amefanya, mara Gideon amefanya, mauko kotini, kazi imeisha, sijui nini.
Mi nimekuambia, acha nikwambie, nishike mkono tufanye kazi juu.
Eh? Mhm.
Mimi vile, acha nikwambie, unaona kulingana na hii kazi yangu.
Mm.
Alafu nilisikia ukisema kuna mafuta ulienda kupewa.
Mhm.
Aki isikuwe hiyo mafuta, usikuje kuninini, kunipaka hiyo mafuta.
Mm.
Kabisa.
Ah, hiyo siwezi. Siwezi hiyo, hiyo nayo siwezi.
Kulingana na job yangu na vile mi niko, hiyo mafuta sikubaliwi.
Mm.
So hiyo, Hiyo enda utupe.
Mhm. Ah, hiyo siwezi. Sasa nitawezi hiyo si nikukuharibia hiyo. Kama zina saa hii tushashikana saa hizi unaona mambo sasa mambo ni fresh.
Sawa.
So kitu yenye tutafanya, sijui umesema unataka tuende Mombasa leo?